Toa. Jamani, mambo gani tutakuja kwa amani mnaanza kupiga mawe. Leti. Leti nipe mawe hayo. Mshikaji wetu simemwaja jamani wenyewe. Hii hapa.
Ya diwani aliyopita akapita leo asubuhi akasema Mabwepande yote inapigwa chini, si ndio jamani?
Akapita akasema Mabwepande. Uongo kweli?
Sasa
Subiri. Nani? Anaitwa nani? Sema kwa sauti, anaitwa nani? Anaitwa nani? Ndio kazua hii taharuki. Akasema kwamba
Mabwepande yote inavunjwa.
Nashindwa kuwa na amani. Ndio maana nilivyosikia mkuu wa wilaya amefika, nimechukua bodaboda nije fast nije kusikia. Sasa inakuwaje? Yaani tunavunjiwa kwa sababu gani?
Kutokana na taharuki hiyo, mkuu wa wilaya Kinondoni Godwin Gondwe akiwa amefuatana kamati ya ulinzi na usalama alifika eneo hilo na kuwashuhudia baadhi ya wananchi wakiwa katika taharuki, huku baadhi yao wakiwa na mawe mikononi wakiwa na nia ya kuwatimua maafisa wa NSSF waliokuwa katika eneo hilo kwa ajili ya kupata taarifa kwa wakazi waliovamia eneo hilo la ardhi la shirika la mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF.
tukisema si kweli kwamba eti Mabwepande yote nyumba zinavunjwa, ni uongo, sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Na mtu anayefanya hivyo ni mtu ambaye alinufaika kuuza ardhi ya serikali, fedha kaika mfukoni. Kinachotokea sasa yanamtokea puani.
Aidha, Bwana Gondwe alionya baadhi ya viongozi wa mitaa wanaochochea wananchi katika eneo hilo la Mabwepande, lakini pia wanaondesha zoezi la uuzaji ardhi kinyume cha sheria.
Kama ametapeli watu arudishe hela za watu. Kama ametapeli za watu arudishe fedha za watu. Wale wote ambao aliwauzia ninyi, kama kuna kiongozi aliwauzia ninyi hamkupita manispaa, huyo ni tapeli, mdaini fedha zenu awalipe. OCD yupo, mkamsema kwa OCD.
Watu wasiamini matapeli. Ni kwamba kuna watu wametapeliwa hapa, waliuziwa viwanja ambavyo kimsingi ni viwanja vya mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF. Na pamoja na yote, miongoni mwa suluhu ambazo zimependekezwa hapa ni kuonyesha mpaka wa eneo zima la NSSF ili wahusika ambao wako ndani ya eneo la NSSF basi wajitambue.
Hamisi Suleiman, Channel 10.